Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kulisemea na kuisemea wizara yetu. Na nianze kwa kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa kweli yote ambayo mmeyasema hapa na yote ambayo yanaonekana yamefanyika vizuri kwenye sekta ya afya yanatokana na juhudi yake yeye mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini nimshukuru kwa kuendelea kuniamini kwa miaka 5 na sasa tunaendelea wikingoni. Lakini pia niwashukuru wananchi wa Siha kwa kuendelea kuniamini wakati wote na kunipa ushirikiano, na niwaambie ninakuja tena, na kwa wale wana tena kwa nguvu sana, na kwa wale ambao wananyemelea kama kawaida yetu tutaenda kuwapiga na kimsingi wanaenda kufilisika, kwa hiyo 30 hawatarudi tena. Lakini nimpongeze waziri wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Sisi wote ni mashahidi, hasa manaibu waziri wenzangu, kama ambavyo amekuwa kiranja wetu wakati wote hapa, na watu hawajajua wakati mwingine alikuwa anachezea namba ambayo unacheza miguu yote, unachezea wizara zote, na ameweza kufanya. Kwa hiyo sasa alipo Wizara ya Afya ni katapila limeletwa kulima bustani, na bustani itavurugwa kweli kweli. Lakini niongee na wananchi wa Peramiho, kwa kweli sisi watu wa Wizara ya Afya na madaktari wazuri waliozungumziwa hapa, watumishi wote wa Wizara ya Afya, wanawaomba watu wa Peramiho wawarudishie Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwa sababu kwa kweli tumeletewa, ndio tunaanza kuenjoy utamu wake na tunaenda kulimaliza bunge kuanza uchaguzi. Tunamuomba tena arudi ili aweze kuendelea kuiongoza hii sekta yetu ya afya, na tunamuomba rais, kwa kweli huyu tunampenda na anafanya kazi nzuri na ameiunganisha wizara yetu ya afya na kazi inakwenda mbele. Lakini waheshimiwa wabunge wenzangu, mmesema sifa zetu nyingi za mheshimiwa waziri, lakini hata na mimi mkisema tumefanya, tumetibu wagonjwa, tumefanya nini, lakini nataka niwaambie ukweli, sifa hizo sio za kwangu mimi wala sio za waziri. Kwa kweli ni watendaji walioko hapa nyuma, kwa sababu kazi yetu sisi, ukitupigia simu tunachukua simu, tunapiga simu dakika 3, lakini kuna mwingine ambaye kama alikuwa amelala na mke wake au mume wake anaondoka masaa 3 kwenda kuhakikisha huduma inayotakiwa kutekelezwa inaenda kutekelezwa. Kwa hiyo niwapongeze wakurugenzi wetu wa hospitali yetu ya Jakaya, kaka yangu Kisenge, mheshimiwa kaka yetu Janabi, Moi, kaka yetu Ulisubia, lakini Makubi, Benjamin Mkapa, viongozi wetu wa hospitali zote za kanda nchini na mikoa, tunawashukuru sana. Mmeona sasa matokeo ya kazi ambayo tumekuwa tukiwapigia kuwaomba kuwasaidia wabunge katika maeneo mbalimbali, na mmeona matokeo yake katika siku ya leo tukipitisha bajeti hii yetu. Lakini mheshimiwa, kuna watu ambao wanakuwa background mara nyingi hawatajwi. Naomba tu niseme, wabunge mmesema mambo mengi hapa. Kama mimi nimepokea simu zenu 100, nataka kuambia kuna mtu amepokea 70 kati ya hizo 100, na sio mwingine ni ambaye sasa ni msaidizi wa waziri ambaye alikuwa msaidizi wangu, na si mwingine ni Daniel Pyuza ambaye amesaidia sana na amewasaidia nyewe wabunge mlioko hapa. Na mimi niseme hayo, nitumie hii fursa wakati tunaenda kumaliza bunge kwa kwenda kwenye uchaguzi, nimwambie Daniel Pyuza asante sana kwa kunisaidia, na hata ndio maana umefanya kazi nzuri. Watu walipofikiri jembe kama Jenista Mhagama ni atembee naye, kwa sababu ni katapila limekuja kulima bustani, alionekana yeye pamoja ni mfamasia, hajasoma utawala, lakini ameonekana yeye. Lakini kuna afisa wetu wa bunge Alpha Cholobi, tunakupongeza sana, tumejaa makaratasi hapa, lakini umekuwa ukihangaika na katibu mkuu kufanya mambo yote haya. Pia nimalizie kwa heroes wetu. Amesema dada yangu vizuri, dada yangu Esther Matiko, Kuhusu daktari aliyegundua maroboti, sitaki kulirudia hilo, limefika na limeingia vizuri kama ambavyo nilitamani liingie. Lakini nije kwenye eneo la innovation, manesi wamekuja juu sana na wamekuwa kila tukihudhuria mikutano yao unaona kwenye innovation katika maeneo mbalimbali. Kuna mmoja anaitwa Wilson Fungameza, walishindana watu 500 duniani na akashika namba 5 kwenye innovation na akaenda Uingereza na akachukua nishani na akairudisha Tanzania. Hao ndio vijana wetu wanaotusaidia kule. Lakini pia niseme kuna wengi wameandika vitabu na wamefanya vitu mbalimbali. Lakini naomba nimtaje wengi mmoja atakayewasilisha heroes wanaofanya mambo makubwa kwenye nchi. Kuna nesi mmoja anaitwa Stella Ndogwisango. Stella Ndogwisango. Nesi huyu amemuokota uwanjani mtoto aliyetupwa mwenye ulemavu wa viungo lakini mwenye tundu kwenye moyo, na sasa amemtibu na huyo mtoto ameendelea kumhasimu kama mtoto wake, na yuko naye hapa, amekuja naye hapa na ana miaka 2 sasa mtoto huyo. Lakini nesi huyo hajaishia hapo. Nesi huyo, ndio maana nawaambia waheshimiwa wabunge, mmetuambia matatizo mengi sana hapa yanayotakiwa kutatuliwa ambayo ni kwenye majimbo yenu na maeneo mbalimbali. Nachotaka kuwaambia, Wizara ya Afya ina watumishi wazuri wa kutatua hayo matatizo, lakini pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama amefanya haya makubwa ambayo nyie mmekuwa mkiyasema hapa, haya mengine mliyosema kwa kipindi hiki kifupi ni madogo sana, hata tusipoyajibu naombeni muende kuamini kwamba yanaenda kutekelezeka. Lakini nimalizie kwa nesi huyo, amekwenda, alikuwa wodini amelazwa na mtoto wake. Kuna ajali ya basi la Sebena lilitokea Shinyanga, alafu alipokuwa amelaza majeruhi wakaletwa wodini, kukawepo na mtoto wamekaa naye mwezi mzima, hakuna ndugu yoyote aliyewatembelea wakati wagonjwa wengine na ni mtoto ana miaka 3. Wakati anaondoka yule mtoto akawa anamlilia, kumtafuta ndugu na marafiki ya kuwezekana kupatikana ndugu, akaamua kumchukua kumfanya mtoto wake. Huyo nesi alivyompeleka huyo mtoto kumfanya ndugu nyumbani, wakati anaenda nyumbani, kila mtoto akiona gari linapita, mtoto huyo analia, anasema gari linakuja kutugonga tena, mama anasema tunakufa. Ndio mwisho akarudi kuanza kuangalia listi za wagonjwa, wakaenda kugundua mama yake aliumia kichwa na yuko Bugando anatibiwa na amefungwa mikono. Huyo mtoto alipopitishwa pembeni ya mama yake, mama yake aliweza kujigusa na kumtambua mtoto wake. Na baada ya hapo, pamoja na huyo mama kukaa wodini miezi 5, lakini mama huyo akaanza kuona nafuu, na mpaka sasa huyo mama alikuwa ni Mkenya na yuko Kenya kwenye nchi yao, anaendelea na mtoto wake. Hizo ndio mambo ambazo zinawatokea watu wetu wodini. Nimesema nitumie hayo leo kuonyesha kwamba tunatambua mambo makubwa yanayofanyika na wataalamu wetu na watu wetu kutoka chini mpaka kule chini wanayofanya. Lakini leo mmetuambia mambo mengi, mmetuambia matatizo mengi, mmeeleza mambo mengi ambayo nikiangalia mlioyasema ni zaidi ya makaratasi mengi, na yote haya hamjatuambia sisi, mnamwambia Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sisi. Lakini wakati mnamwambia, msisahau Dr. Samia Suluhu Hassan huyo ndio yeye huyo ambayo kwenye sekta ya afya amewaletea nishani ya Gold Keepers Award ambayo ni kwa marais wa Afrika, yeye ndio pekee aliwahi kupata. Ametuingiza katika listi ya marais 7 duniani waliowahi kupata nishani hiyo, na haijatokea kwa bahati mbaya, imetokea kutokana na huu uwekezaji mkubwa aliyouwekeza kwenye sekta ya afya. Dr. Samia huyo ndio huyo aliyeifanya Tanzania sasa nimeingia kwenye nchi ya pili kwa Afrika Mashariki kuwa na PET CT scan. Yametuingiza kwenye nchi ya tatu kuwa na PET scan kwenye nchi za SADC na nchi ya 9 kwa kuwa na PET scan kwenye nchi 9 ambazo ziko Afrika. Maana yake ukiona ni nchi 9 ukilinganisha na nchi nyingi zilizoko Afrika, sio jambo rahisi kuwa nalo. Huyo rais ambaye leo umemwambia matatizo tumpelekee hapa, naombeni mtuamini, tumeyachukua, tumeyarekodi. Huyu huyu ndio yeye sasa tunampelekea ili aende kuyatatua. Kwa hiyo haya yote yanatatulika. Jiulize, Kwamba leo ukipanga ambulance 727 ukaleta hapa Dodoma ukayapanga, ni kazi kubwa kiasi gani imefanyika. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana watu wanamlaumu Tundu Lissu kwa kukimbia uchaguzi. Hata wewe ungekuwa Tundu Lissu ungekimbia, hata mimi ningekuwa Tundu Lissu ningekimbia, na ningefanya drama zote ambazo Tundu Lissu anafanya, na wale wote wanaomuonea huruma tungefanya hizo drama, kwa sababu hamna namna nyingine ya mwanasiasa kukimbia zaidi ya kutengeneza drama. Na uzuri wake mimi nimeshakaa huko, kila nikiwatizama najua hii ni drama, mimi ninaijua hii ni drama. Leo huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ameifanya leo Tanzania sio tu kwamba amewekeza ndani ya sekta ya afya ikatatua matatizo ya afya yaliyoko ndani ya Tanzania, alichowekeza kimebubujika na kikaenda kwenye mataifa mengine. Leo tunapozungumza hapa, mataifa 15 yanaleta wagonjwa ndani ya Tanzania kutibiwa. Maana yake ni nini? Uwekezaji wa Dr. Samia kwenye sekta ya afya haujagusa tu sekta ya afya ndani ya Tanzania, umewapunguzia gharama nchi 15 zinazotuzunguka, sasa wanakuja hapa. Na ndio maana Tundu Lissu akiangalia vyombo vya habari Chadema na wapinzani wengine wakiangalia, wanakuta watu kule Komoro, wanakuta watu kule Zambia na kwingine, wanapanga foleni, wanawasikiliza madaktari wetu. Wakirudi huku ambao hawatatibiwa na teknolojia iliyoko huko, wanaletwa ndani ya Tanzania, wanakuja kutibiwa. Wakiangalia hayo, wanafikiria na impact ya kutoka taifani mpaka inapofika kijijini, na wanachokijua Watanzania, wanaona kwenye huu mchezo hatuwezi kuingia, wanaamua kukimbia. Na ndio maana unaona hata kuna wengine ambao ni wana CCM wenzetu wameanza kuugua ugonjwa wa kifafa, wanakimbia kimbia na kusema mambo mengi ambayo wanataka kutuvuruga. Sitaki kutaja majina, lakini mimi nataka kuambia, Shetani ukivaa kola ya madhabahuni, ukiwa umevaa kola ya madhabahuni, ukifanya mambo ya kishetani tutakufuata madhabahuni na utanyooshwa na utawekwa mambo sawa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Na mambo ya msingi kama haya makubwa ambayo rais wetu anayazungumzia, hatutaki mtu yoyote ya kusaulisha Watanzania. Mambo makubwa yaliyofanyika leo katika hii nchi yetu ya Tanzania, ilikuwa ukitaka kutibiwa bila kufungua kifua inabidi uende India au Ulaya au Marekani. Leo unatibiwa ndani ya Tanzania, na sio sisi tu tunatibiwa ndani ya Tanzania, wanakuja majirani zetu wa nchi zingine wanakuja kutibiwa ndani ya Tanzania. Leo Tanzania hii tunaambiwa watu wanapata matatizo mbalimbali ya ubongo wanayotakiwa wafunguliwe ubongo, lakini leo ndani ya Tanzania hii kwa kutumia tu mawimbi ya sauti, leo mtu anatibiwa bila kupasuliwa ubongo. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana tunasema kwa wivu mkubwa Watanzania wanaungana, na ndio maana wenzetu walipoona kwamba wakiingia kwenye uchaguzi wanaenda kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na Chadema katika kushindwa, wakaona hawako tayari kuvunja hiyo rekodi, wameanza comedy na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali nchi hii kudanganya, na Watanzania wanajua. Leo tunakaa hapa, kuna watu kutoka nchi mbalimbali kwenye mwaka huu tu zaidi ya 12,180 wametibiwa. Leo tunakaa hapa watu 2770 wamefuatwa nchini kwao na madaktari wetu. Watu wakiangalia wanaona Samia Aid inakuja, watu wa nchi nyingine ndani ya nchi yao wanapanga foleni kuwatibiwa na madaktari wa Tanzania waliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo ndani ya Benjamin Mkapa Hospital ya kwetu hapa kuna magari ambayo ni hospitali kamili inatembea hapa, na zimekwenda Burundi, zimekwenda nchi jirani, wamekwenda na wakienda wakipaki gari la Dr. Samia na limeandikwa Dr. Samia Service, limekaa hapo, watu wa taifa lingine wanakuja wanapanga mstari, wanapokea huduma kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo ndio tunataka dunia ijue kwamba rais huyu tu sio kwamba ameleta suluhu za afya ndani ya Tanzania, ameleta suluhu za afya kwa Afrika Mashariki na Kati na majirani zetu waliotuzunguka.
Asante sana Dr.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa kusema kuwaomba wananchi wa Peramiho ili jembe tumeanza kuenjoy utamu wake, waendelee kutuletea kwa sababu tunampenda sana na watumishi wa afya watafurahi sana.
Mwangi.
Ni mtu mwenye emotional intelligence ya kutisha, tena ya kuzaliwa nayo, si ya kusomea darasani. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Daktari.